Kwa majina naitwa Paulo Swai, ni kaimu mkurugenzi LEYSHOF Hotel ambayo kwenye rodi mkabala na msikiti wa Ali Jumaa. Hoteli yetu ni international hotel ambayo inapokea wageni tofauti tofauti wa ndani na wa nje, na tunatoa huduma za vyakula, malazi na pia mini conference ambazo bei zetu ni bei nzuri, na sisi ni wadau wazuri na walipa kodi wazuri. Tunashirikiana na serikali na serikali pia huwa inatupa sapoti, hata na baadhi ya wateja tunapata wateja kutoka sehemu mbalimbali, wizarani na maofisi mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo tukiwa pia kama wadau wa chama cha wafanyakazi wetu pia wako tumewarejista NSSF kwenye chama cha dawa na sehemu mbalimbali ambazo zinatetea haki za wafanyakazi. Kwa hiyo sisi tuko bega kwa bega kushirikiana na serikali na upande wa wafanyakazi tunawajali na tunafuata masharti yote ya serikali na ambayo pia ni haki za wafanyakazi. Sisi tunaungana mkono na serikali na pia tunaomba taasisi nyingine na mahoteli majirani, marafiki wafanye mfano ambao sisi tunaufuata ili watu wote waweze kufaidika, sisi tupate manufaa kwenye mahoteli na wafanyakazi pia wapate manufaa. Pia tunashauri wafanyakazi wajaribu kudumu kwenye ajira, kwa sababu challenge kubwa tunapata kwa wafanyakazi ni wanakuja ni hawadumu. Wafanyakazi wachache sana wanakaa muda mrefu kwenye kazi, wanapenda kushifti shifti. Ndio changamoto kubwa kwa wafanyakazi wa upande wa kwetu. Alafu upande wa management pia mameneja wa kizawa wa Tanzania ni wachache sana ambao wana uwezo wa kufuata yale masharti ya kihoteli na kibiashara. Ingawa upande wetu hatujapata challenge kubwa sana kwa mameneja, ila wenzangu, majirani na marafiki ambao tunafanya nao biashara wanalalamikia sana upande wa manager, hatujawa vizuri upande wa Tanzania.
Kwa sauti.
Kwa majina naitwa Said Nasoro, ni meneja mkuu wa LEYSHOF Hotel iliyopo jijini Mwanza, mtaa wa Ribeti, barabara ya Nyerere Road. LEYSHOF ni hoteli ambayo tuseme ni hoteli kwa hapa mjini, ni hoteli mojawapo ambayo ni kubwa, ambayo tuna huduma ya malazi, chakula pamoja na kumbi za mikutano. Hoteli hii kidogo imekuja kupunguza, maana Mwanza bado still tuna uhaba wa hoteli, especially tunapokuwa tuna wageni wengi, labda mikutano mikubwa, kwa kweli hoteli zinakuwa ni chache. Kwa hiyo baada ya kufungua LEYSHOF Hotel kidogo nadhani tumeongeza wigo, vile vile tumeweza kuwapa ajira wakazi wa Mwanza na tunaendelea vizuri. Pia wito wangu kwa wakazi wa Mwanza, wengi wanaisikia LEYSHOF lakini wengi wanaogopa kuingia, lakini bei zetu sisi ni rafiki kwa especially wa Tanzania. Vile vile hoteli yetu inapokea wageni wa aina mbalimbali, wa watu ambao ni wageni wa kutoka mataifa ya jirani kama Kenya, Uganda, vile vile kutoka nchi za nje kama Marekani, Uingereza. Kwa hiyo niwatake wakazi wa Mwanza wasiogope kufika LEYSHOF Hotel, sababu LEYSHOF Hotel tuna bei rafiki, pia huduma zote zinapatikana za international food na local food. Kwa sababu mama anadili sana na mambo ya Royal Tour na amejaribu kutangaza utalii. Tulikuwa tunaomba tu serikali waweze kuweka vivutio vingi kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu mkoa wa Mwanza ni karibu pia na Serengeti na tuna vivutio mbalimbali ambavyo watu wengi hawavijui, lakini tukivitangaza ipasavyo nadhani inaweza kuwa ni kitovu kikubwa kwa utalii wetu wa kanda ya Ziwa. Vile vile tukiomba serikali, kwa sababu mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao unakuwa kila siku, tungeomba wajitahidi, najua na malengo ya kuboresha airport, basi waweze kuboresha airport yetu ya Mwanza na kuangalia kufungua barabara, manake tunapokuwa na ugeni mkubwa, barabara za Mwanza zinakuwa kidogo zina shida, kwa sababu barabara nyingi ni za one way. Kwa hiyo nadhani labda serikali ikilifanyia hilo kwa uchunguzi zaidi, mambo yanaweza kuwa ni mazuri.